Moja ya video ambayo of course inazidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ni video ambayo inaonyesha masuperstar kutokea kila kona ya Tanzania ya Afrika. Namzungumzia Harmonize, Alikiba, Diamond Platnumz, lakini pia Nigeria pale tunapata Rema, bila kumsahau mwanadada ambaye of course amekuwa akifanya vizuri sana kwenye kiwanda cha muziki Afrika, namzungumzia Yemi Alade, naye pia ameshaingia hapo Zanzibar, bila kumsahau Official Zuchu kutokea nyumbani Tanzania, na kapo ambayo imeweza kutua pale, namzungumzia Billnass pia na Nandy ambao tayari wameshaweza kuingia katika viunga vya Zanzibar kwa ajili ya kuweza kujoin up na kuweza kuendeleza usiku wa show ambayo inaitwa Trace Awards inafanyika leo tarehe 26 Februari mwaka 2024. Sasa moja ya clip ambayo tunayo na inazidi kusambaa zaidi kwenye mitandao ya kijamii inamuonyesha Harmonize akiwa na Alikiba, lakini pia akiwa na mkali Bien kutoka Kenya, ambapo Harmonize alijaribu kumvisha ile cheni yake Alikiba. Sasa Alikiba akaona sio case bana, alihitaji kuikwepa na ile cheni bana akawa amevishwa Bien kutoka Kenya. Sasa hii imeleta gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii ikishow love na ikionyesha upendo jinsi gani wasanii wanapokuwa sometimes wanapokuwa kwenye maisha yao ya kawaida wanapokuwa wanapoa kwenye town. So bana, sasa Harmonize ambaye of course ametusanua kwamba yupo tayari kuachia ile albamu yake ya tano mara baada ya kuweza kuachia Afro East, Made for Us, lakini pia High School na muziki wa Samia. 2025 ametuambia anatuachia albamu nyingine ambayo itakuwa imeegemea kimataifa zaidi. Humo ndani kuna wakari kibao kutokea nje, namzungumzia Bruce Melodie kutokea pale Rwanda, lakini namzungumzia Bien kutokea Kenya, lakini bila kusahau Yemi Alade kutokea Nigeria. As you know kwamba tayari Bien ameshafanya ngoma na Harmonize kwenye ngoma ilikuwa inaitwa Yes I Made It, lakini pia wameshaweza kukutana kwenye ngoma kadha wa kadha, lakini pia Yemi Alade ameweza kukutana na Harmonize kwenye Afro East. So unaweza kapiga hesabu tu kwa haraka haraka itakuwaje ambapo wataweza kukutana tena. Shout out kwa kitu kingine ambacho watu wamekuwa kikisubiri ni kuona collaboration ya Harmonize na Alikiba itakuwa vipi. As you know bana, ngoma Alikiba ameshaweza kufanya ngoma na Rayvanny, so watu naona pia kuitamani collab yake Rayvanny na Harmonize akiwa na bana Ali Kiba. Hii video ambayo of course inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Harmonize akiendelea kushow up love na wasanii wenzao ambao wamefika pale visiwani Zanzibar.
Hey, jeshi mazee, hiyo chain jo. Jeshi hiyo chain. Hey.
Kuvaa cheni kubwa.